NBC Wajibika Program is an employability program that helps young people in Tanzania build the skills they need to make the critical transition from education to work. It is aimed at empowering young people with the training and development they need to enhance their employment or self-employment prospect.
Mimi naitwa James Mwang'amba, ni mkufunzi, kocha wa biashara pamoja na mwandishi wa vitabu. Niko hapa CBE Dar es Salaam kwenye chuo cha biashara kwa ajili ya kuendesha program inayoitwa Wajibika, ambayo tumewafundisha wanafunzi wa chuo hiki mbinu za ujuzi kazi, ujuzi watu, ujuzi fedha na ujuzi wa biashara na ujasiriamali. Mwitikio umekuwa ni mzuri sana, na kwa kawaida wanafunzi wakimaliza programu hii wanapata certificate kutoka NBC Bank na wengine wanaendelea kupata mentorship kwa ajili ya kuwa na mafanikio zaidi maishani mwao. Kama mtu ambaye nishakuwa mwanafunzi siku za nyuma ndani na nje ya nchi, nafikiri hii program ni program ya msaada sana kwa wanafunzi wa hapa Tanzania.
Bi Irene Peter ambaye ni meneja wa masoko wa NBC na msimamizi wa Wajibika Program alipata nafasi ya kuongea na washiriki wa programu ya Wajibika katika chuo cha CBE juu ya umuhimu wa programu hiyo.
So hatuna skills ambazo zinatuongoza kwenda kuanza ajira kwenye sehemu mbalimbali. Na employers wengi, hata NBC, kitu cha kwanza ambacho ataangalia katika interview yako ni kwanza academic skills gani ambazo unazo, lakini pamoja na academic skills ni nini extra ambacho unacho. Sawa, umetoka shule fresh nini, umesoma vizuri, uko na GPA yako nzuri sana, lakini ni nini extra ambacho unacho? Hence Wajibika program. Wajibika imekuwa design kwa ajili ya kuwasaidia vijana wote. Mimi binafsi imenisaidia japokuwa a bit too late, kwa sababu wakati ninaanza kazi sikupata nafasi ya kuwa trained na skills kama hizi, especially free of charge. Kwa hiyo nilijikuta kwamba ni lazima nirudi mtaani, niende nikajitafutie vicourses vyangu ambavyo vitani freshen up na kunipatia skills ambazo zinaenda kunisaidia kuweza kupata kazi. I had to go through it the hard way. Lakini lucky you are, mmepata nafasi hii ya kupata nafasi ya kuwa enrolled katika hii program, kuwa trained free of charge. At the end of the day unapata certificate. Certificate, to be honest, naweza nikakupatia hata bila kufanya training wala bila kufanya mtihani wowote. Lakini nitakuwa nimekusaidiaje? The most important thing ni ile understanding ambayo unaipata kutoka kwenye program. Umeelewa nini na kile ulichokielewa kitakusaidiaje pale utakapoenda kuanza kazi, ama kama ni self employment, ni namna gani zile skills umezipata zitaenda kukusaidia. Wale ambao watascore the best watapata nafasi ya kuingia katika program yetu nyingine tunaita mentorship program. Tutakuweka katika nafasi ambayo unaweza ukajifunza kutoka kwa let me say watu ambao ni wana experience zaidi katika kazi, na utakuwa trained na kuwa mentored vizuri mpaka utakapomaliza shule, mpaka utakapoanza kuanza kutafuta kazi na mpaka utakapopata ajira.
Wanafunzi wa CBE nao walipata nafasi ya kujifunza mada tofauti tofauti kutoka kwa wakufunzi, na mada ya kwanza kujifunza ilikuwa ni jinsi ya kuandaa wasifu au CV. A CV is a document that details your education, experience and contact information. Also, it talks about your personal brand and who you are. Ila wengi wetu husema a CV is a document that you use to apply for work. Katika kujiandaa kuelekea maisha ya ajira, wanafunzi walipata nafasi ya kujifunza juu ya kujihakikishia nafasi ya ushindi katika interview. Kila aliyehudhuria darasa hili hakujutia muda wake, kwani walipata nafasi ya kujifunza mbinu mbalimbali za jinsi ya kupata kazi na kudumu kazini. Wakati wa mafunzo haya, wanafunzi walipata kujifunza kwa njia ya majadiliano. Baada ya majadiliano hayo, wanafunzi walipata kujifunza pia kwa njia ya maswali, ni vipi vitu vya muhimu kuelekea kwenye mafanikio ya maisha yao.
Hebu jaribu kudiscuss na jirani yako kama unazielewa hizo step 1 up to 6. I mean, turn to your neighbor and do a little bit of a discussion.
Let's look at this final part, which is identifying, pursuing and getting what you want. Unfortunately, vijana wengi akishaingia kwenye ulimwengu wa kazi anakuwa hajui anataka nini. Kwa hiyo anaendelea tu Januari mpaka Disemba kila mwaka, Januari mpaka Disemba, miaka 30 amefanya kazi nafasi ile ile kwa sababu hajui exactly anataka kufanya nini. Kwa hiyo sasa you need to decide what you want. If you look on page 16 now on your handout or on your workbook, you need to answer these questions. These are three key questions that must be answered by you. Question number one is, what do I want from life? What kind of a job do I really want? What kind of a position? Nataka nifanye kazi kwenye level gani? Kwenye level ya kawaida, kwenye level ya manager, kwenye level ya director, kwenye level ya ukurugenzi mtendaji. What do I really want? This is the most important question you will ever ask and answer. Number two, where am I going right now? Nikiendelea kwenye hii path, je, nitafika huko mbele? Kwa sababu ni kama vile wana athletes au wachezaji wa mchezo wanakuwa na plan kabisa kwamba nataka ni compete kwenye level ya wilaya, nikishinda level ya wilaya naenda level ya baada ya level ya mkoa, you know that. And then number three, do I have some powerful goals? Do I have some powerful goals? Na malengo yanayoni motivate. Najua jinsi ya kuset malengo au nahitaji kujifunza? Those are some of the questions that you must answer, right? So in any way, you have to, inabidi uwe na bigger picture, yeah, at least ujue unaenda wapi, right? Bigger picture. Uwe tu na general picture kwamba bana, mimi siku moja nataka kuja kuwa rais wa nchi hii. Oh, mimi siku moja nataka kuwa managing director wa kampuni za simu za mkononi. Mimi bana, siku moja nataka kuwa chief accountant wizara fulani. Mimi bana, nataka kuwa procurement officer wa balozi fulani. You must have a bigger picture. And then ukishakuwa na bigger picture, ndio una narrow it down. You narrow it down. Sasa kutoka kwenye bigger picture una narrow, inakuwa nyembamba zaidi, alafu una set smart goals. Hebu angalia maana smart goals hapo, angalia hapo. Specific inamaanisha nini? Hebu niambie. Specific stands for must be defined down to the finest details. And then M stands for measurable. You need to be able to track your progress. A is achievable, R realistic, and time, T is time restricted, time bound. In any way, unachoweza kufanya, unaweza ukawa na kitu kinachoitwa the vision board. A vision board unakuwa na unaweza kuwa na kama ni karatasi kubwa au ni ubao, it doesn't matter, ambapo umeweka pictures of your future. Unaweza ukaweka picha ukiwa ofisini au picha ya mtu ambaye amekuwa labda ni MD wa kampuni, unakuwa unaiangalia ile pale. Tunaelewana? Au unaweka picha umegraduate, una masters, ready for the next opportunity. Au umeweka picha pale chochote kile ambacho ungependa, including your dream, the man or the woman of your dreams. It's also okay to put them on your what, guys? To put them on your vision board. Tumeelewana? Hiyo itakusaidia. Wote tumeelewa jinsi ya kuandika CV vizuri?
Yes.
Wote tumeelewa jinsi ya kuattend interview na kushine kwenye interview?
Yes.
Wote tumeelewa jinsi ya ku stay, ya ku get in and stay in the world of work?
Yes.
Na wote tumepata idea on how to pursue what we want, right?
Mkufunzi aliweza kuwapatia ushauri wanafunzi hao juu ya kujenga uelewa na kujifunza kupitia watu waliowazidi.
Nataka nitoe ushauri. From time to time unaweza kuwa unawatembelea watu waliofanikiwa sana kwenye ofisi zao. Experience inaonyesha kwamba kuna sehemu ukienda unaweza kuwa inspired. Unaweza ukaingia kwenye ofisi ya mtu ukakuta ile ofisi yake tu, hello, unaona dirisha lile la katikati pale. Lile dirisha la katikati mpaka hapo katikati mpaka huku, hiyo ni ofisi. Yaani unaingia hivyo ndio viti. Yeye yuko kule ukiingia ofisini kwake. Ukitoka hapo unaweza ukabadilisha ndoto ulizonazo kwamba wa na mimi siku moja labda natamani niishi nifanye kazi anayofanya yule na nikae kwenye ile ofisi yake. Kwa hiyo hizi ni njia mbalimbali za kufanya uweze ku dream big. Even if you don't want a job and you want a business, my recommendation is start in the world of work first and get some experience, get some contacts, get some connections, ili baadaye ukiingia kwenye ulimwengu wa kazi viweze kusaidia. And that's why we are recommending, it's not a must, you can take off on your own business, but the very best route into success is start with a job if you can. Start with a job. Make all the mistakes, learn from other people, make contacts, build your self-esteem, and then when you do own your own business, you will have at least a runway or a softer landing.
NBC Wajibika ni kitivo kweli. Wanafunzi wa CBE walipata nafasi ya kujifunza mambo muhimu katika ajira za taasisi za Umoja wa Mataifa.
Kwa majina naitwa Frank Joash. Leo niko hapa chuo cha biashara kwa ajili ya kushare na nyie masuala machache sana ambayo yanahusiana na skills mbalimbali ambazo zinatakiwa mtu anapotaka kuvolunteer na mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa au asasi za kimataifa. Tuko hapa na benki ya NBC ambayo inasimamia hii project kwa ajili ya kuelimisha wanafunzi katika masuala mbalimbali. Kwa na mimi wakanialika kama mgeni kwa ajili ya kushare experience ambayo nimekuwa nayo katika mashirika ambayo nimewahi kufanya nayo kazi kama sehemu ya kuvolunteer au kama sehemu ya internship. Kwa hiyo vijana tutakuwa nao kwa ajili ya masuala makuu manne ambayo ni ya msingi ambayo nimeenda kuyagusia siku ya leo. Asante. Kwa hiyo nitashare na nyie tu skills chache za msingi. Mambo gani ya msingi tunazingatia mataifa? Kabla ya kuzungumzia project, kuna mashirika zaidi ya 23 nchini. Shirika kama UNESCO, ILO, UNICEF, WHO. Kwa yale mashirika yote huwa yanafanya kazi na vijana kuanzia umri wa miaka 15 hadi 35. Najua wengi wenu mnaangukia hapo. Kwa hiyo kwa siku ya leo sitaenda kutumia muda mrefu sana kwa sababu utakuwa na program siku nyingine DIT, inawezekana tukashiriki kwa pamoja. Tuko pamoja. Kwa hiyo mambo ya msingi ambayo tunazingatia ili uweze kufanya internship katika mashirika au asasi za kimataifa ambazo huwa zinafanya recruitment kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo unaweza ukafanya field au ukafanya internship au ukavolunteer. Unaelewana? Kwa hiyo inawezekana ukakosa field katika serikali, upande wa serikali, ukaapply mashirika ya Umoja wa Mataifa. Ni utaratibu gani unatumika? Ndio niko hapa kuzungumza nyewe kwa ufupi sana. Jambo la kwanza tunazingatia masuala ya public speaking skills. Lazima uwe una uwezo wa kuzungumza. Tunaenda kwenye project za malaria, project za ukimwi, project za ukeketaji. Kama mnafahamu sasa hivi ni changamoto kubwa sana. Kuna masuala ya mimba za utotoni. Hizo zote ni shughuli za Umoja wa Mataifa ambazo zimelenga kusaidia jamii. Sasa hawawezi wakamchukua daktari au profesa kutoka chuo fulani kwenda kuelimisha jamii ambayo hawakwenda shule au wengine waishia form 4 la 7. Kwa hiyo ndio mna bahati ya kushiriki nini hizo project. Si mmekuwa mkiziona kwenye TV? Vijana sehemu mbalimbali au naongea mambo ambayo ni mageni kidogo. Kuna uzoefu na hizo? Ya, kwa hiyo la kwanza tunasema ni public speaking skills. Tutakuwa na training ambayo tutakuwa tunaelezea masomo yetu asilimia kubwa huwa yanafanyika pale ukumbi wa British Council. Sasa tutapeana utaratibu namna ya kufika kule, kama kuna uwezo kuwa unapata muda, ni free of course hizi program. Lakini nyingi tunazifanya chuoni kama ambavyo tumefika kwenu hapa. Kwa baadaye nitatoa registration form, nitaandika majina yenu. Tunapokuwa na program sehemu nyingine labda DIT, unaweza ukashiriki. Swala la pili, tunaangalia event management. Hapa kwenye event management tunaangalia mtu gani anaweza akaandaa program, akaenda akaandaa kijiji au serikali ya mtaa, kisha Umoja wa Mataifa ukaja ukazungumza na jamii. Kwa hiyo ni kuunganisha jamii na nini na mashirika ya Umoja wa Mataifa. Unaweza ukafanya tu kwa certificate, tunaelewana? Kuwaleta wanajamii ambao wanataka kwenda shule, kuambia jamani kuna mkutano hapa 1 2 3, vitu kama hivyo. Una organize utaratibu mzima. La tatu tunasema uwe na leadership skills, lazima uwe na uwezo wa kuongoza. Hii ni topic ndefu kidogo kwa sababu ya muda. Nadhani kwenye baadhi ya program amegusia Brother James hapa. James huyu ni mwalimu wangu of course ni muda mrefu. Mimi nikiwa mwaka wa kwanza alikuwa anafanya maswala. Leo nimemaliza, tuko naye stage, tunaendelea kama kawaida. Hamna anayejua nani mwalimu wa mwingine, ila ni mwalimu wangu. Sisi tunaelewana? Yeah, kwa hiyo leadership ni swala msingi sana. Kwa mnapopata training za leadership ni vyema mkawa mnazishiriki kwa kadri utakavyoweza, kwa sababu kuna mengi utajifunza.
Swala nne tunasema ni social entrepreneurship, masuala ya ujasiriamali kwa jamii, kutatua matatizo ya kijamii. Hii ni program iko chini ya shirika la kazi duniani. Kwa mujibu wa ripoti ya sasa hivi ni kwamba tuna graduate zaidi ya 800,000 kwa mwaka huu mmoja, lakini ndani ya mwaka mmoja watu ambao tunaweza kuwachukua serikali ongeza sehemu za nje ni 40,000 tu. Sasa 760,000 wanaenda wapi? Na wewe ni mmoja wao, kwa sababu utamaliza hapa, nitakuuliza waliomaliza wenzako wako wapi. Kwa ni vyema unapojenga skills katika masuala mbalimbali, kesho umechelewa kupata kazi labda katika kozi uliyosomea uka-apply NBC. Ni vyema tukazungumza na wanafunzi wakajua kwamba tunapozungumzia Umoja wa Mataifa hatumaanishi kwamba lugha. Tuko pamoja? Maana asilimia kubwa wakitaka kuapply wanaogopa kwa sababu ya nini? Ya lugha. Haya masuala ya Umoja wa Mataifa ni Kiingereza tu, huko ni wazungu tu. Hapana. Ukichukuliwa hapa huendi kufanya internship Europe wala huendi Canada. Ni humu humu ndani kwenye mikoa zaidi. Wale wanakuja kwa ajili ya kufund tu zile program. Tunaelewana? Kwa hiyo wakija 300 tunahitaji vijana zaidi ya 600. Einstein anasema elimu ni kile kilichobaki baada ya kusahau uliosoma darasani. Yaani tukiondoa haya makabrasha unayokariri humu. Sisi tuko pamoja? Haya makabrasha tukiondoa, kilichobaki ndio akili yako, ndio elimu yako. Ndio maana kuna watu wakuita kwenye interview wanakuja na handout hivi. Alafu anafika anaambiwa tutachora mchoro wa chura alafu tuna label. Kwa sababu sasa hivi hamna tena anayeangalia kwamba una GPA ngapi. Kila mtu atakuwa na first class hapa second. Tunawatofautisha vipi? IFM na wanasoma biashara, CBE wanasoma biashara, Mwanza kuna chuo cha biashara, Arusha kuna chuo cha biashara. Tunatofautisha vipi? Ndio maana wanapelekwa ukumbini. Jamani, inatolewa test ambayo hata iendani. Je, kwa interview ndani ya mlichosoma? Kwa lazima HR yoyote anatafuta mtu mwenye uelewa zaidi tofauti na mwingine. Tuko pamoja? Ndio maana tunasema inapotokea skills nyingine ni vyema mkajifunza. Kwa mfano NBC ametoa hapo nafasi. Ambaye hakushiriki hawezi kujua kilichoendelea huko ndani. Kwa hiyo tukitangaza nafasi za NBC, unafikiri kuna mwingine ata apply ambaye hajui kinachoendelea? Lazima tunaanza na walioshiriki, sawa?
Kila kijana anayekwenda shule kusoma ili mwisho wa safari aajiriwe au ajiajiri, mwishowe aweze kutengeneza fedha, huwa wanakosa elimu ya utunzaji wa fedha hizo. Hivyo basi, wanafunzi wa CBE walipata wasaa wa kufundishwa somo juu ya usimamizi wa fedha lenye jina la Money Skills.
How are we feeling? Bado tuna nguvu, si ndio? Bado tuna nguvu, si ndio? Yes. Okay, tunakwenda kuendelea na program yetu na somo letu linalofuata is called Money Skills. What is it called, guys? Money skills. Money skills. How do you budget your money? How do you become successful in life? It's only by knowing how to use your money properly. All right? Are we together, guys? So, katika topic yetu ya money skills tunakwenda kucover modules tatu ambazo ni fupi fupi sana na ndani ya dakika chache tutakuwa tumemaliza. Module ya kwanza, spending and saving wisely. Namna gani ya kutumia pamoja na kuweza kusave pesa zako kwa hekima. Module ya pili inaitwa a step by step guide to creating your own budget and sticking to it. How many of us wana budget huku ndani? Ni kina nani wanatumia budget na ambazo zimeandikwa? Hata sasa hivi nikikwambia twende dormitory kwako, unaweza kunionyesha kwamba here is my budget?
Ziko kichwani.
Let me see your hands up, please. Only four people. Okay, na wengine tumepata nafasi hiyo, tunakwenda kujifunza a step by step guide ya kutengeneza budget and sticking to it. It's very important. Na module yetu ya mwisho itakwenda kuzungumzia masuala ya how to plan for financial success. Namna gani ya kuweza kuplani kwa ajili ya mafanikio kifedha. Are we ready?
Yeah.
Alright, kabla sijaendelea napenda kuuliza swali moja. Ni kosa gani kubwa katika fedha ambalo umeisha kuifanya maishani mwako? Anyone wants to share?
Ilikuwa simu yangu imeharibika, then nikamwomba babangu pesa apate kununua simu. Akaniuliza simu unataka kununua shilingi ngapi? Nikamwambia ya 300,000. Akaniambia okay. Baada ya siku mbili tatu akanitumia hela. Na nikapata matatizo kidogo ya kuumwa, kwa hiyo sikununua simu kwanza. Nikarudi nyumbani, baba ndo akanipatia hiyo hela. And then after that nikaenda sasa, kulitokea msiba Watu wa nyumbani wakasafiri, waliacha magari. Then nikachukua gari moja kwa sababu nilikuwa na pesa kidogo ile 300,000 na nyingine ilikuwa imebaki. Nikachukua gari bila ruksa ya mtu, kasoro kakangu kujua.
Okay.
Then nikatoka na gari. Nikafika na pesa mfukoni.
Na pesa mfukoni. Okay.
Then nikafika njiani gari ikaharibika.
Okay.
So kusolve problem natakiwa nitumie hela ili kutengeneza ile gari, then go back home. After that nikatumia ile hela, kwa ikabaki 270,000.
Okay.
Then nikatoka nikarudi nyumbani vizuri kwa sababu nilikosa kununua ile simu. Kwa hiyo nikarudi nyumbani.
Okay.
Na nilikuwa tunapanga mimi na kakaangu like, okay, tumeshapoteza hela, tumebakiwa na 250,000. Then what's going to do? Sasa kakaangu mimi ndo nilimfundisha na yeye akaja kuniambukiza. Yaani mimi nilimfundisha, nilipomfundisha yeye tena akaja kunifundisha mimi. Mimi nilimfundisha kubeti. Nilimfundisha kubeti.
Aha.
Nilipomfundisha kubeti sasa that day kibano kikanigeukia mtu kama mimi.
Tusikilize jamani, tutakosa uhondo.
Then akaniambia just put some money, hela itapatikana. Nikasema sawa. Tukachagua timu nne. Three teams zilikuwa zimetiki, timu moja ikawa imefungwa ambayo ilikuwa ni mechi ya Barcelona na Real Betis, walifungwa 4-3. Then hiyo hela ikawa imeenda, ilikuwa kama nimebeti kama 40,000, nilikuwa narudisha kama 100,000, almost kama 100,000 hivi. Then timu zote zilikuwa zimetiki and then another team ilikuwa imefungwa. So from that day, yani from inside myself nikaanza kuchukia kubeti and many other things.
Okay.
Yeah.
Okay, thank you very much. Kitu gani tuweze kukifanya basi ili kuweza kuepuka haya makosa ya kuweza kufanya matumizi ambayo yalikuwa si ya muhimu au kupeleka pesa ambako ilikuwa haitakiwi kupelekwa, and then at the end of the day tunajikuta hatuna pesa kabisa, okay? So, first and foremost, know where your money goes, right? Unapokuwa umepata pesa zako, haijalishi kama unapokea bumu au umepewa na mzazi kwa ajili ya matumizi yako, wewe mwenyewe ni wangapi huwa siku ya mwisho ukishamaliza ile pesa, nikikuuliza uko umeitumiaje, utaniambia kila shilingi ilienda sehemu gani? Ni wangapi huwa tunafanya hivyo? Wangapi we have no idea kwamba ulipewa hela tu siku kadhaa imeisha afu hujui ilienda wapi? So it is very important to know where your money goes, right? Na utafanyaje hiyo basi? Ni kwa kupanga ni vitu gani unaitumia. Tengeneza plani ya pesa zako. Track your records katika matumizi yako, yaandike. Kila unapokuwa umefanya matumizi yaandike, au unapokuwa umepata receipts mbalimbali. Wangapi watu tukienda madukani au sehemu yoyote, wanapokupa receipt huwa tunaitunza receipt, kwa sababu mwisho wa siku itakusaidia kuangalia, okay, pesa yangu imekwisha, nilitumia katika vitu gani? Kwa kuwa na receipts zile itakusaidia kuweza kutrack matumizi yako yote. So from now on usitupe receipt, right? Point number 2, find areas for improvement. Find areas for improvement. Na hii itawezekana kama tu wewe huwa una track yale matumizi yako. Utaweza kuangalia, okay, kwa mwezi mzima nilikuwa na shilingi 500,000. Nimetumia kwenye vitu vipi? Kama unakuwa umeandika yale matumizi yako, ni rahisi kwa wewe kujua, okay, kwamba nimetumia pesa nyingi katika labda take away lunches, si ndio? Na unajua sasa kwamba okay, sasa hivi itabidi nipunguze matumizi sehemu fulani na niongeze sehemu fulani. Hiyo inawezekana baada ya kuwa wewe umejua weakness yako iko wapi. So point number 2, find areas for improvement, right? Point number 3, prioritize. Weka vipaumbele. Unapokuwa una matumizi yako katika pesa zako, angalia matumizi gani ni ya muhimu yaje kwanza na mengine yatafuata, si ndio? Lakini sasa kwa wengi wetu kawaida ni kwamba unapokuwa una pesa, wanasema kwamba plani unakuwa nayo ukiwa una pesa. Ukishapata pesa inakuwa kwamba how many of us remember wakati tuko secondary school, Many of us remember that life? What used to happen? Ni kitu gani kilikuwa kinatokea? Are we clear? Are we ready to move on to module 2? Okay, module number 2, a step-by-step guide to creating your own budget and sticking to it. Wengi tumeisha admit kwamba hatuna budget. Si ndio? What's a budget? Ni nani anaweza kutuambia budget ni nini? What's a budget? The budget is a tool for helping you keep track of your money so you can see exactly how much you're getting in and how much you're planning to spend and what. With smart budgeting, your financial life becomes quite and predictable.
Ikiwa una mtaji na unapenda kusave lakini una tamaa, je, utajicontrol vipi?
Jamani, swali limekuja kwamba unatamani sana kusave lakini una tamaa. How do you deal with that? Ni nani anaweza kutusaidia? Yes, madam.
Unatakiwa uviepuke hivyo vitu ambavyo vinakufanya uwe na tamaa, yaani tamaa.
Viepuke vitu ambavyo vinakuingiza katika tamaa hizo.
Budget ni kuweza kujipangia hela yako na kuweza kuitumia.
Yes.
Unaweza kutafuta mbinu mojawapo ambayo inaweza ikakusaidia. Kwa mfano kama sasa hivi kuna swala zima la kuweka shares kwenye makampuni, unaweza kununua shares. Una uwezo wa kubadilisha hela zako kwenda katika hela za kigeni kama njia mojawapo ya kuweza kusave. Hiyo inaweza ikakusaidia kuepuka vishawishi mbalimbali na pia kutokutoka na hela nyingi nyumbani. Unaacha hela nyingi nyumbani, unatoka na kidogo. Kwa mfano kama unatumia shilingi 5,000 per day, unajua kabisa siwezi nikala hela nikaenda kuomba nauli. Kwa hiyo ukijibudget hivyo unaweza ukajikuta unasave matumizi mbalimbali.
Jamani, tupigie makofi. Ameeleza vizuri sana, kaeleza vizuri sana kwamba kuna vitu ambavyo unaweza kuanza kuvifanya. Kwa mfano amesema kwamba kuna hiyo kufanya investment, kwamba unaenda kuweka kununua shares, itakusaidia wewe badala ya kukaa na ile hela mkononi unaiangalia kila siku na kusema yani hii nikitoka nayo hii, unaona? Badala ya kufanya hivyo unakuta tayari imekwisha kwenda sehemu nyingine kiasi kwamba huwezi kuiaccess. Kwa hiyo ni kitendo cha muhimu cha kufanya ni kuwa na plan kabla hujaipata ile pesa. Na unapoipata, try as much as possible to discipline yourself kwamba well, I like this, yes, I want that, yes, but this is what I'm supposed to do. Kwa sababu gani? Kuwa na malengo ya future. Now when you look at your goals, let them motivate you to keep going towards your goal na sio kuanza kuziharibu pesa kwa vitu ambavyo sio vya muhimu. Is that clear, guys?
Kama ilivyo ada, baada ya somo hilo la Money Skills, wanafunzi hao walifanya jaribio.
Reality number one, ukiwa mfanyabiashara you have to make your own money. Ukiajiriwa na NBC au Balozi au Vodacom utakuwa unalipwa mshahara, lakini ukiwa mfanyabiashara hautalipwa mshahara. Umeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo sasa wewe utaamua, je, uko tayari kuto kulipwa mshahara ujilipie wewe mwenyewe mshahara au unadhani lazima ulipwe mshahara? Reality number two, you must make your own job security. Unapokuwa unafanya biashara hakuna job security. Ukiwa serikalini job security, ukiwa kwenye kampuni job security, umeajiriwa, lakini mjasiriamali hauna job. You have to make your own job security by creating your own businesses, creating your own opportunities and customers. Number three, you need to have a head for business. A head for business. Unapoona mtu anauza mama ntilie, anauza chakula hapo nje, anakuuzia sahani moja buku ngapi mama? Buku jero.
Na ukiona anapokea hela nyingi za wanafunzi, kama huna head for business, unaweza ukafikiri ile hela yote inaingia wapi? Kwenye mfuko wake. Ukasahau kwamba kuna kiasi gani, kuna hela za nini pale zinaingia kwenye nini?
Ushuru.
Kwenye ushuru, kwenye ingredients, mchele, kwenye nini? Kwenye unga, kwenye ni gesi, anatumia gesi, anatumia nini?
Mkaa.
Anatumia mkaa, analipa wale wafanyakazi, analipa vyombo pale, vyote hivyo vinaingia ni expenses. Kwa hiyo kuwa na head for business ni kujua kwamba kiasi gani cha fedha kinaingia kwenye expense list na kiasi gani cha fedha ni profit. Are we together?
Yes.
Unapomsikia mtu kama Mohamed Dewji anasifika kama mfanyabiashara bora kabisa hapa Tanzania, na nimemwelezea kwenye kitabu changu, ni kwa sababu anafikiri kwa haraka sana kuhusiana na fursa za kibiashara na jinsi ya kuzitumia ku make profits. Are we together, guys? Kwa hiyo hizo ni reality tatu. Reality number 1 nilisema nini ambayo nataka ujue? Hello. Reality number 1, you have to make your own. Reality number 2 and reality number 3. Mwambie jirani yako shtuka, huo ndio ukweli. Sio kama unajitamba unasema bana mimi nitakuwa mjasiriamali, mimi nitakuwa mjasiriamali. Unazijua hizi reality?
Nani ajuae, huenda wewe mwanafunzi kushiriki kwako katika NBC Wajibika Program kutabadilisha maisha yako. Chukua hatua sasa na uwajibike na NBC Wajibika Program.